Karibu tena kwenye sehemu ya 5 ya simulizi ya Kumbukumbu za Usiku. Mwandishi ni yule yule Anna Chanel, nami ni msomaji wako Naima Mohamed. Tulipoishia ni pale ambapo Aaron aliingia ndani kwa Katrina na kulala naye. Unataka kujua kiliendelea nini? Baki nami hapa hapa. Lakini pia nikukumbushe kuwa ukisubscribe kila tunapopost unapata notification, lakini like yako inatupa nguvu zaidi ya kuendelea kukuletea vitu vizuri, na comment yako inatuonyesha wapi tuboreshe zaidi. Karibu katika sehemu ya 5. Katrina akiwa anajigeuza asubuhi baada ya kuamka, alihisi kitu kimemwegemea. Aliinuka haraka baada ya kumuona Aaron amelala pembeni yake. Alijiuliza imekuwaje? Mbona usiku alikuwa amelala mwenyewe? Ameingiaje? Alikuwa peke yake anakumbuka. Alijikuta akipiga kelele. Unafanya nini hapa? Alimuuliza Aaron. Hebu acha kelele. Alijikuta anakasirishwa na Katrina kumwamsha bila kujali kuwa alikuwa amelala naye, tena bila ruhusa yake. Ni siku nyingi tangu mara ya mwisho kupata usingizi bila kutumia dawa. Unafanya nini humu? Hii ni nyumba yangu, nalala ninapotaka, alisema. Unajua nini? Wewe ni kijana usiye na aibu na wala adabu. Inawezekanaje nyumba kubwa yote hiyo akose pa kulala mpaka ingie ndani kwake? Katrina alimchukulia Aaron kama kijana mstaarabu kwa muonekano wake, lakini kwa wakati huo alimuona kama kijana mshenzi sana. Aaron alimtazama Katrina. We binti, nisikilize, sina muda na watoto. Katrina alikerekwa zaidi, kwanza kuitwa mtoto kisha kuingiliwa ndani kwake bila ruhusa. Alibaki amekasirika, ijapokuwa nyumba na chumba ni cha Aaron, lakini kwa wakati huo ni cha kwake. Aaron alitoka na kwenda ndani kwake, alijiandaa na kisha kushuka chini kwa ajili ya kupata chai ya asubuhi. Alimkuta Katrina akiwa ameshakaa akimsubiri. Licha ya kuwa kifungoni, lakini Aaron alimwacha Katrina aende popote anapotaka na akae kokote, maana hakuwa na uwezo wa kutoroka kutokana na ulinzi mkubwa uliopo kwenye nyumba hiyo. Nyumba yake ilikuwa inalindwa kama ikulu. Randi alipomwona Aaron alishikwa na bumbuazi. Ni muda mrefu nikuone hivyo, inaonekana ulilala vizuri mheshimiwa. Amna, ni kawaida tu, alijibu na kuketi ili kupata kifungua kinywa. Miss Miller na Bwana Wilson, karibuni chakula. Baada ya kumaliza kutenga, Randi akaondoka. Aaron aliinamia chakula chake na kuanza kula, lakini kwa Katrina ilikuwa ngumu. Haelewi maisha yake yanavyoenda, hapewi taarifa za kuachiliwa kwake, na pia tayari ameshakaa siku nzima na kuishia kulala na Aaron. Alitamani aondoke tena muda wowote kuanzia sasa. We mister, alimuita, lakini Aaron hakuinuka. Macho yake yaliendelea kwenye chakula chake. Katrina hakukata tamaa, akamwita tena. We mister, si tu wewe, mwisho Aaron akamjibu. Ijapokuwa Katrina alikuwa hamfahamu jina lake halisi, lakini alisikia watu wake wakimuita Mr. Wilson. Sawa, huiti wewe. Lini utaniachilia niondoke? Alimjibu. Muda si mrefu. Alitamani kuuliza muda si mrefu mpaka lini, lakini alihofia kufungiwa. Sawa, basi naomba simu yangu. Siku nzima sijaongea na rafiki yangu, atakuwa ananitafuta. Katrina alikuwa na hofu kuwa rafiki yake atakuwa amemtafuta sana. Alitaka kumwambia kuwa yupo salama, hata kama amemshikilia, lakini anayo haki ya kupiga simu. Hata watekaji huwapigia ndugu zao ili kuwajuza kuwa wanao watu wao. Na kama yeye Aaron ameamua kuwa mtekaji, basi ampe simu aongee na rafiki yake. Aaron alimtazama, kitu ambacho kilimfanya Katrina akwepeshe macho yake. Lakini alijiuliza, kwani nimefanya kosa gani mpaka muogope? Aliinuka na kumtazama bila kukwepesha macho. Aaron alimshangaa Katrina kwa ujasiri wake wa kumtazama machoni. Mara nyingi watu humwogopa, hasa wasichana, na wanakuwa wanakwepesha macho yao, lakini Katrina hakumwogopa. Nikupe simu? Nina uhakika gani kama huyu unayempigia ni rafiki wa kweli? Vipi kama ni mtu mnaishirikiana naye kwenye wizi? Katrina alizidi kukasirishwa na tabia za Aaron. Yaani ameamua kumsingizia kuwa anashirikiana na wezi wakati amethibitisha kuwa yeye sio mwizi. Alimtazama Aaron kwa hasira. Anawezaje kumfikiria kuwa yeye ni mwizi licha ya muonekano wake? Inakuwaje amfikirie hivyo?
Kuna usemi nchini kwenu unasema kuwa usimwamini mtu kwa umbile lake, tena kwa umbile lake la nje. Nawezaje kukuamini kuwa wewe si mwizi? Hata wezi hawana nembo usoni kwamba wao ni wezi, alisema Aaron na kuendelea kula. Katrina alishikwa na hasira zaidi. Alifikiria anawezaje kutoroka, lakini Aaron ana walinzi wengi sana. Anawezaje kuwatoroka watu wote hao? Hasira zake alizimalizia kwenye chakula. Alikuwa anakata mkate uliokuwa upo mbele yake. Alikuwa ameshika uma na kisu. Alikuwa anafanya fujo kwenye chakula kile, alikata kwa hasira. Aaron alibaki akimtazama Katrina mambo yale ya kitoto aliyokuwa anayafanya, yani kumalizia hasira zake kwenye chakula. Kwa upande wa Katrina, yeye chakula kile alikuwa anakiona kama uso wa Aaron, jinsi siku atakavyokuwa huru na atakavyoweza kumkamata na kumwadhibu. Akiwa katika harakati zake zile, alijikuta anarusha kipande cha chakula na kumwangukia Aaron usoni. Aaron alikasirishwa na kumtazama kwa hasira Katrina. Katrina alijikuta ananyong'onyea na kuinamisha kichwa chake chini. Aaron alikuwa amekasirika sana. We mwanamke, nimekuwa mkarimu sana kwako eh? Aliuliza huku akionyesha kuwa hakupendezwa. Katrina aliogopa zaidi. Ni kweli kuwa Aaron hajamfanyia ukatili wowote, ila kwa jinsi walinzi wake alionao inaonekana sio mtu wa kutania. Ijapokuwa hakutegemea, lakini hakukusudia pia kumtupia hicho chakula. Katrina alijiweka vizuri akiwa ametulia. Wageni wote huwa nawafungia mle ndani. Unataka nikupeleke mwenyewe? Alisema akimwonyeshea chumba ambacho kilikuwa kama banda la mbwa magereza. Hali hiyo ilimfanya Katrina anyong'onyee zaidi. Alijikuta ana uoga. Uoga ulimuingia usoni mwake. Alijikaza na kuinamisha kichwa. Alifikiria kufungiwa humo itakuwa ni jambo baya mno kwake na jambo la kumhuzunisha sana. Atakuwa kama mfungwa. Aaron alimtazama Katrina, lakini wasiwasi ule wa Katrina ulioonyesha usoni ulimpa maumivu. Ni kama vile alijikuta ameumizwa na maamuzi yake mwenyewe. Msikilizaji, unadhani nini kitaendelea kati ya watu hawa wawili? Unafikiri uadui wao utaleta jambo jipya? Na je, Katrina atamgundua kwamba Aaron ndio yule anayemtafuta na anayemchukia mno? Na je, Aaron akijua Katrina ndio yule ambaye msichana aliyekutana naye mjini Abe na akawa kama ndio dozi yake, atamwacha aondoke? Yote hayo utajua ndani ya sehemu ya 6. Lakini pia nikukumbushe kuwa ukisubscribe kila tunapopost unapata notification, lakini like yako inatupa nguvu zaidi ya kuendelea kukuletea vitu vizuri, na comment yako inatuonyesha wapi tuboreshe zaidi. Endelea kufuatilia Manmedia, subscribe, like, share na wengine na acha comment yako. Mimi naitwa Naima Mohamed, mwandishi anaitwa Anna Chanel. Asante.